Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nikualike tena katika mfululizo wa kuendelea kujifunza neno la Mungu, na tunapokuwa tunaanza nikualike tupate kuomba kabla hatujaendelea. Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia mimi na mtumishi wako msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Tunapohitaji kutafakari neno lako na kuendelea kujifunza, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, ni kushukuru tena kwa kupata fursa ya kupata nafasi ya kusikiliza kutoka kwenye neno la Mungu tunalokwenda kujifunza. Mada yetu ni ile inayosema nanga ya watu wa Mungu. Na nanga ya watu wa Mungu tumeona ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa onyo, ujumbe wa mwisho kabisa, ujumbe ambao mwanadamu amepewa na maelekezo yake yamethibitishwa kwamba ndiyo yatakayowasaidia watu kuishi katika nyakati tunazoishi za mwisho. Na kwa sababu hiyo ni ujumbe muhimu sana kwetu, ni ujumbe wa maana, ujumbe ambao Mungu amewaletea watu wake wa nyakati za mwisho kwa upendo. Ni huruma zake kwa sababu anatamani watu wake wasipotoshwe katika nyakati hizi za mwisho, nyakati ambazo watu wamezuka na shetani amekuja na mbinu nyingi za kupotosha ukweli. Kwa sababu hiyo Mungu ametuma ujumbe wa malaika watatu kwa kusudi la kuwaimarisha na kuwaongoza watu wake wapite salama katika kipindi hiki kigumu. Ujumbe wa malaika watatu umetajwa kwetu kama ni nanga imara itakayotusaidia kutulia wakati tunasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Utakumbuka katika mafundisho yaliyopita tulijifunza kwenye kitabu cha Isaya 24, tukaona ya kwamba kwa nini dunia hii inahitaji nanga ni kwa sababu inayumbayumba mithili ya chombo kilicho katika bahari iliyochafuka. Na bahari tulipokuwa tunajifunza tuligundua ya kwamba kuna wakati Mungu anawaona watu kama bahari. Yaani watu maadili yataharibika kiasi ambacho itakuwa ni mawimbi makubwa kabisa yanayoweza kusukasuka hata watu wa Mungu waliomo ndani wasitulie katika ulimwengu ulioungana kama bahari. Kwa sababu hiyo tumeletewa nanga ya watu wa Mungu katika ujumbe wa malaika watatu. Na katika mfululizo wa kujifunza mada hii ya nanga ya watu wa Mungu, tumejifunza ujumbe wa malaika watatu katika vipengele vyake. Punde tu tulimalizia somo lililopita tulimalizia kujifunza ujumbe muhimu sana ambao Mungu ameutaka, ameuunganisha na ujumbe wa malaika watatu kama vile mkono ulivyoungana na mwili. Na tukaona ya kwamba mwili ukiwa na mkono una ujasiri wa kushika, una ujasiri wa kupiga, una ujasiri wa kufanya chochote kwa sababu mkono ni ishara ya utendaji. Sasa kanuni za afya au matengenezo ya afya yanapaswa kufanywa katika nyakati hizi za mwisho kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwa watu wa Mungu, na yameharibiwa. Watu sasa wanakula vitu ambavyo vimeharibiwa, vyakula vimechakachuliwa kwa lugha ya kisasa. Unaweza ukashangaa mahindi au uwele au kitu chochote kinaharibiwa kwanza ndipo kiliwe. Unaona vyakula vya kukobolewa ambavyo vingi leo vimeleta maradhi makubwa. Maradhi makubwa kabisa yametokana na vyakula hivyo, magonjwa kama kisukari, magonjwa kama presha na magonjwa mengine ya hatari yasiyotibika, magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa lakini yanatokana tu na namna Tunavyoishi na kula na kunywa yamezuka mengi, na kwa sababu hiyo watu wa Mungu wanateseka. Unaweza kuona watu wanatembea na sindano za kujichoma, wanatembea na sindano za kujichoma kila siku. Akiwa na kisukari basi hana namna. Wakati fulani inabidi atembee na mashine ya kujipima inayomzuia sasa ale asile kile kisichotakiwa kwa wakati huo. Ni taabu. Magonjwa ya presha nayo yamekuja, watu wanameza vidonge kila siku ya kiasi ambacho mtu hana pumzi, hana muda wa kupumzika dawa. Maisha yote ni kuvuta na kunywa dawa katika namna ambayo kwanza haimletei raha, ni usumbufu, ni mgonjwa wa kudumu. Na hii ni kwa sababu tu ya namna ya mtindo wa maisha ya kula uliofundishwa na kuelekezwa na shetani kupitia mawakala wake. Kwa hiyo tukaona ya kwamba ujumbe wa matengenezo ni ujumbe wa muhimu muhimu sana katika ujumbe wa malaika watatu, na ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu, na lengo lake ni kuwafanya watu wa Mungu wabaki kuwa na afya bora, afya ambazo sasa shetani anaziharibu kwa kuharibu vyakula na vinywaji tunavyovitumia. Tukajifunza tukaona ya kwamba chambo kikubwa au kitu kikubwa kinachoweza kuleta athari kubwa katika mwili wa mwanadamu ni kile anachokula na kunywa, maana kina athari kubwa sana, maana ndicho kinachokwenda kujenga mwili, ndicho kinachokwenda kujenga akili, ndicho kitakachoruhusu roho yako ipokee hata neno la Mungu. Na vyakula vya sasa hivi ni vyakula vya ajabu na zinazidi kuja, vyakula vya ajabu vinakuja ambavyo ni vya kutisha, vyakula ambavyo vitakuwa vina athari ya moja kwa moja kwenye miili ya wanadamu. Kwa hiyo ujumbe wa matengenezo ni moja ya ujumbe muhimu sana kwa watu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Unakula nini, unakunywa nini, unapaswa kuwa makini, lakini pia unapaswa kufuata maelekezo ya neno la Mungu. Kuna vitu amesema usile, acha kung'ang'ana kula. Kuna vitu amesema ule, lakini kwa namna fulani vimefunuliwa tena kwamba havifai kula kwa wakati huu, achana navyo, usiseme ya kwamba Mungu ndiye aliyetuletea. Kwa mfano, vyakula vya aina ya nyama leo vinashauriwa kwamba uvitumie kwa makini sana. Ndiyo, Mungu ndiye aliyeelekeza. Somo lililopita niliwaambia ya kwamba ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu kwa taifa lake teule aliwaelekeza mule hiki msile hiki, mule hiki msile hiki, na alikuwa anawaelekeza wanyama safi wa kula na wanyama ambao hawatakiwi kuliwa, kwa maana ya kwamba kuna wanyama wameumbwa hawatakiwi kuliwa kabisa, wapo tu kwa makusudi maalum. Mungu amewaweka kufanya vitu vingine. Mfano nguruwe ametengenezwa sio kwa kusudi la kuliwa, ametengenezwa kwa kusudi la kusafisha na kuondoa taka zote, maana yeye hana anachoacha kula hapo. Kwa hiyo hata polini kuna wanyama wametengenezwa kwa ajili ya kusafisha pori. Kwa sababu hiyo unapaswa kuelewa ya kwamba Mungu hakuumba kila kitu kiliwe. Kuna chakula kilichotakaswa na neno la Mungu kwamba hiki ndicho kinapaswa kuliwa, lakini hata vile ambavyo vimetakaswa na neno la Mungu, mfano hawa wanyama kwa namna wanavyotunzwa sasa, kwa wakati huu, anashauri ya kwamba ni vizuri hata kuachana navyo. Kwa sababu watu maadili yameshuka. Mwaka fulani niliwahi kusikia kule Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ameambiwa habari za watu ambao walichukua nyama buchani wakazichoma formalin. Formalin ni dawa ambayo inatunza maiti, dawa ambayo ukimeza kwenye mwili wako itafanya nyama yako lazima tu upende usipende utajikuta una kansa. Lakini watu kwa kutaka fedha wakawa wamefanya kituko kama hicho. Na nikamsikia rais yule akisema ya kwamba sijui hao watu wafanye. Yaani mpaka anashindwa kutoa hukumu ya namna gani watu wa jinsi hiyo wafanye. Sasa Uganda na Tanzania na maeneo mengine watu ni wale wale, na bahati mbaya ni kwamba taarifa zinapotolewa kwa wengine zinaweza zikawatahadharisha, kwa wengine ikawa fursa ya kuendeleza ule uovu. Kwa hiyo kwa wakati huu unapaswa kutambua ya kwamba hata vile tulivyopewa kula tunapaswa kuchukua tahadhari kubwa sana kwa namna ya kuvitumia. Sasa ujumbe huo wa matengenezo umetajwa kwamba ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu, kama vile umeungana kabisa kama vile mkono ulivyoungana na mwili wa mwanadamu.
Lakini tutaendelea kujifunza huu ujumbe wa malaika watatu, na sasa tunaangalia sehemu nyingine muhimu sana. Kwenye ujumbe wa malaika watatu kuna sehemu muhimu sana ambayo imetajwa kwenye kitabu kimoja kinaitwa Evangelism, ukurasa wa 190. Ukisoma sema ya kwamba ujumbe wa haki kwa imani, haki kwa njia ya imani. Huu ujumbe wa haki kwa njia ya imani ni ujumbe muhimu sana, na huo ndio unaungana na utukufu wa Mungu unaopaswa kuangazwa katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunajifunza ujumbe wa malaika watatu, naomba nikupeleke ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipengele hicho muhimu sana kinachosema ujumbe wa haki kwa imani. Ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika watatu, ni sehemu katika ujumbe wa malaika watatu, na ni ujumbe ambao lazima uhubiriwe ili watu ifike mahala ambapo wataokolewa. Wakati fulani Yesu aliwahi kutoa mfano kwenye kitabu cha Luka sura ya 18. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 na ukasoma lile fungu la 8, hasa ile sehemu ya mwisho, Yesu aliuliza swali hili: atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yaani kwa Yesu alipowaangalia wanadamu kwa jinsi alivyoishi nao hawa wanadamu, anawatendea mambo makuu na ya kutisha, na jinsi wanavyoyapokea wakati mfupi wanasahau. Akauliza, sasa nikishaenda mbinguni, je, nitakaporudi nitaikuta imani duniani? Somo linaposema ya kwamba haki kwa njia ya imani au haki kwa imani, ina maana ya kwamba ifike mahala tuelewe ya kwamba sisi tuna haki sasa, lakini hii haki siyo yetu, hii ni haki ya Kristo, ila ameamua kutupatia, na kutupatia haki yake ni kwa njia ya imani. Wote watakaomwamini Yesu Kristo, wote watakaomwamini wataipata hii haki. Hii haki ni ya Yesu Kristo. Kwa nini inakuwa ni haki yake? Ni kwa sababu mwanadamu alianguka katika dhambi. Mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu alisema ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti ule mtakufa hakika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 16, ndivyo linavyosema ya kwamba siku mtakapokula mtakufa hakika. Na ukisoma sura ya 3, shetani kupitia wakala wake aliyemchagua nyoka aliamua kuambia wanadamu kwamba hamutakufa hakika. Na ni kama maneno mawili yanakinzana. Linalotoka kwa shetani linathibitisha ya kwamba hamutakufa, lakini linalotoka kwa Mungu linathibitisha ya kwamba mtakufa. Na unaweza kuona leo wanadamu wanakufa, wanaendelea kufa, wanaendelea kufa, wanaendelea kufa. Hata kama inafika mahali ambapo watu wanasema oh, amefanywaje na nini, mimi sijawahi kuona mtu ambaye amekufa hakika, kwa maana ya hakika, sio viini macho au nini, amekufa hakika, alafu watu wakaenda kwa waganga wakafanyaje, akarudi kuwa hai. Na hata akitokea hivyo utashangaa watu wanamkimbia kwa sababu si wa mtu wa kawaida. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, alistahili kufa. Na kifo alichostahili kufa ni kifo cha milele kabisa, kifo ambacho asingetokea kuwepo tena. Lakini Yesu akachagua kuja kufa kwa niaba ya mwanadamu. Yesu akafa kifo pale msalabani, alikufa kifo kwa niaba ya mwanadamu, akaibeba ile dhambi ambayo ingeleta mauti ya kudumu ndani yake. Yesu akaibeba hiyo dhambi. Alipoibeba ile dhambi na kufa, mwanadamu leo hafi milele. Hafi milele. Na hii inaweza ikathibitishwa kupitia matendo makuu aliyowahi kuyatenda Yesu akiwa duniani. Amewafufua wanadamu kadhaa, wamefufuliwa na Yesu na wakawa hai. Na sio tu hao, hata baada ya Yesu kwenda mbinguni utaona mitume kina Paulo wamewafufua, kina Petro wamewafufua watu wengi. Paulo aliwafufua watu, Petro mtume wa Yesu aliwafufua watu. Ukisoma Biblia inaelekeza vizuri.
Mfano, ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 9 ukaanzia fungu la 35 na kuendelea, utaona Petro alivyokwenda akamfufua Dorcas. Dorcas alikuwa mama aliyekuwa na matendo mazuri kwa jamii, sasa amekufa na jamii inasema sasa huyu ambaye alikuwa anawajali wajane, anawaangalia yatima, anawapa chakula, amekufa, tunafanyaje? Petro alipokwenda, Roho wa Mungu akamwambia mfufue, kwa kuwa ni hitaji la watu, na Dorcas akafufuka. Leo watu wana matumaini ya kufufuka baada ya kifo, ni kwa sababu Yesu alikufa kile kifo cha milele. Akabeba ile dhambi ambayo ingefanya tukafa milele, dhambi ya uasi, dhambi ambayo ni dhambi mbaya kabisa ambayo mwanadamu asingeweza kuiondoa peke yake, wala malaika wala kiumbe chochote. Ilimbidi Yesu mwenyewe aje kufa kwa ajili ya hiyo dhambi. Sasa baada ya kufa, haki hiyo ni yake. Haki iliyoporwa kwa mwanadamu na shetani, shetani akaipora kwa mwanadamu kwa kumdanganya, akala tunda akaanguka. Sasa hiyo haki imebaki kuwa haki ya Kristo. Kwa sababu hiyo wote wanaomwamini Yesu hao wataokolewa. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na lile fungu la 16 sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, na asiyemwamini atahukumiwa. Ukisoma fungu la 36 anasema ya kwamba yeyote asiyemwamini Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa. Sasa kwa sababu hiyo tunapaswa kuelewa ya kwamba Yesu ni haki yetu. Yesu ni haki ya wanadamu wote. Kila atakayemwamini hatapotea. Mtu mmoja amewahi kusema ya kwamba, na sio kusema, hata neno la Mungu linaelekeza kabisa ya kwamba mtu atakayeamua kupotea si kwa sababu hakukuwa na namna ya kumuokoa, lakini ndivyo alivyochagua, kwa sababu hakuna dhambi ya mwanadamu anayoitenda leo inayoweza kumfanya asiokolewe. Ile dhambi ya mauti ya milele, Yesu alipokufa msalabani alikufa, na kwa sababu ya uungu wake akafufuka, kuonyesha ishara ya kwamba wanadamu watakaomwamini watafufuliwa tena. Dhambi ambayo mwanadamu itamfanya apotee ni dhambi ya yeye kumkataa Mwokozi. Lakini mwanadamu yeyote atakayemwamini Yesu, huyo ataokolewa. Kwa hiyo ujumbe wa haki kwa imani ya Yesu Kristo, haki ya Yesu Kristo ni ujumbe, sehemu muhimu sana ya ujumbe wa malaika watatu. Wa malaika wote watatu wanaporuka angani wanatangaza ujumbe wa haki kwa imani. Kwa mfano, unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ukaanzia lile fungu la 6, malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri wote wakao juu ya nchi, kila taifa, kila kabila, lugha na jamaa. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sasa ile injili ya milele inayotajwa pale ni injili ya milele, maana yake ni maisha ya Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake. Hiyo injili anayoitangaza ni kwamba watu warejee kutafakari juu ya maisha ya Yesu Kristo, watafakari kifo chake pale msalabani, watafakari na kufufuka kwake, kuwape matumaini ya kwamba wajapolala mauti, siku moja watafufuka kama alivyofufuka. Kwa hiyo dhambi ya mwanadamu itakayomfanya apotee ni dhambi ya kutokumwamini Mwokozi wake. Unajua, kumwamini Yesu au kutokumwamini Yesu ni mfano wa watu waliozama baharini. Alafu wakiwa wamezama pale, wako juu ya maboya au wako juu ya kitu kingine kinachowalinda wasizame kabisa. Ikaje helikopta ya wokovu. Hiyo helikopta ya wokovu imefungwa kamba za kuokolea. Alafu ikatokea mtu yuko pale akakataa kuishika ile kamba ya wokovu, na helikopta itaunguruma, na rubani kwa sababu anaangalia ndani ya mitambo yake kuona mafuta yanayoweza kumtoa pale. Ikiisha tosha, akishaona ya kwamba mafuta ya kumtoa pale na kuendelea kuvumilia watu washike ambao wanakataa yanaendelea kuisha, ataruka, atawaacha hapo. Sasa watakuja kuliwa na papa, unyangumi akawaharibu, si kwa sababu hawakuwa na Mwokozi, lakini ni kwa sababu walikataa wokovu. Kwa namna hiyo, kupitia kwa Yesu Kristo hakuna atakayepotea duniani. Kupitia kwa Yesu Kristo, mradi tu Amwamini Yesu Kristo na kuishi kulingana na maelekezo ya wokovu yanayotolewa katika neno la Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza ujumbe wa malaika watatu, unataja kwamba tunapaswa kuwa na imani kwa Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu, ndiye mwokozi wa mtu mmoja mmoja, ndiye mwokozi wako na mwokozi wangu. Huyo tukimwamini tutaokolewa. Ndio maana ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe muhimu sana, na ndio ujumbe utakaoeleweka kwa watu waokolewe. Ikiwa hutauelewa pia ujumbe wa haki kwa imani, unaweza usiokolewe. Maana wakati fulani huwezi kuokolewa kama huamini. Kama huamini huwezi kuokolewa. Lakini kwamba dhambi itawafanya watu wasiokolewe, kama kuna mtu ana dhana hiyo au anaweza kuwaeleza watu hivyo, atakuwa anawadanganya. Maana watu wengi mpaka wakati fulani watu wanauliza, hivi mtu kama Musa aliyeua akaua wa Misri akazika, anaitwaje mpole? Anaitwaje mtu aliye mbinguni? Inakuwaje? Hivi mtu kama Daudi aliyemuua Uria, akaua akachukua na mke wake, anaitwaje ni rafiki wa Mungu? Ni kwa sababu tu ya hiyo haki ya Kristo. Mtu yeyote ambaye, kumbuka Yesu alikufa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ni kondoo aliyechinjwa, alijitoa mapema. Kwa hiyo amekuwa akiwahudumia wanadamu wote kwa imani hiyo hiyo wanaomwamini katika vizazi vyote. Sema tu katika kizazi chetu ilibidi ashuke, afe, aishi na sisi afe, afufuke kuonyesha kielelezo, maana ndicho kizazi cha mwisho. Lakini vizazi vingine vya nyuma Yesu amekuwa akiwahudumia kwa namna mbalimbali, akiwahudumia. Kuna wakati aliwahudumia Waisraeli akifa, wanyama wakifa kwa niaba yake. Sasa amekufa yeye mwenyewe kwa niaba ya mwanadamu, ili mwanadamu aokolewe. Kwa hiyo hakuna dhambi itakayomfanya mwanadamu asiokolewe isipokuwa dhambi ya kutokumwamini Mwokozi wake. Ndiyo maana Yesu anauliza hivi, nitakapokuja, mwana wa Adamu atakapokuja duniani, je, ataiona imani? Imani ni kitu cha muhimu sana, hasa imani kwa Mwokozi wako. Ataiona imani, maana imani kwa Mungu ndiyo itakayokufanya hata utubu dhambi zako. Najua dhambi tulizo nazo, wasomi wengi wa Biblia wanajua kwamba ile dhambi ambayo Yesu alikufa kuishinda ni dhambi ambayo ingemfanya mwanadamu afe milele. Dhambi hizi zingine zinazotendwa na mwanadamu ni matokeo tu ya mihemko na tamaa za mwili, lakini ni dhambi ambazo mtu anapoungama na kuziacha, anapotubu na kuziacha, anasamehewa. Ni kweli ukiamua kuishi nazo unaweza ukashangaa ya kwamba hutaokolewa, maana ukisoma kile kitabu cha Wagalatia, kwenye kitabu cha Wagalatia na ile sura ya 5 ukasoma lile fungu la 21 na kuendelea, ukianzia fungu la 19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya, uasherati, uchafu, ufisadi. Fungu la 20 anasema ibada ya sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Na fungu la 24 21 anasema husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ni kweli, ukiamua kuyaishi hayo maovu yaliyotajwa na mengineyo yanayofanana na hayo, hutaurithi uzima wa milele. Lakini ukigundua umekosea, hata kama ulikuwa mchawi, ulikuwa mlevi, ulikuwa mzinzi, unaamua kuungama na kutubu dhambi yako hiyo kupitia kwa damu ya Yesu Kristo aliyekufa kwa niaba yako, unasamehewa. Kwa hiyo kwa sasa mwanadamu atakayepotea si kwa sababu hakuna mwokozi, si kwa sababu ametenda dhambi, si kwa sababu hapendwi na Mungu, ni kwa sababu tu hakutaka kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wake. Hakutaka kuungama dhambi zake kupitia kafara ya Yesu Kristo, na kitendo hicho kitamfanya mwanadamu apotee duniani.
Lakini dhambi ya mauti ya milele Yesu alikwisha kuyashinda. Zilizobaki ni dhambi za kawaida ambazo mwanadamu anazitenda kutokana na tamaa zake, mihemko yake, na hizo ni kama tu siafu safarini. Mtu mmoja amewahi kusema ya kwamba mimi sijawahi kuona mtu ambaye ameacha kusafiri akaacha kuendelea na safari, eti amekutana na siafu wakamung'ata akashindwa kuendelea na safari. Hakuna mtu kama huyu. Alichofanya ni kujitahidi kuwaua kwa kuwagandamiza, na kama wameingia kwenye suruali unakung'uta na miguu yako, wengine wanatoka tu hao siafu wenye ambao hawajatulia vizuri wanaporomoka, na wale wanaobaki unaweza kuwa unaendelea na safari, ukisikia amekung'ata unapeleka mkono unamminya, huyu amekwisha, unaendelea tena, ukisikia mwingine mahala unamminya, lakini huwezi kuahirisha safari eti kwa sababu umeng'atwa na siafu. Sasa ndivyo ilivyo kwenye safari yetu ya sasa. Huwezi kusema ya kwamba kwa kuwa nilifika mahala nikaongopa, basi sitasamehewa, sina namna, mimi sasa nakomea hapa, mbingu siioni tena. Hapana. Wewe katika safari hii dhambi iliyopo ni kama siafu, unaweza ukakung'uta miguu wakadondoka. Wasipodondoka wanaobaki wanakung'ata. Ukinyoosha mkono wako kupitia damu ya Yesu Kristo ukakataa hiyo dhambi, ukaiungama na kutubu, ni kama kuminya siafu, anakufa, unaendelea na safari mpaka utakapofika. Labda tu ukifika kule ndio unaweza ukasimulia ya kwamba nilifika mahala fulani nikang'atwa na siafu, lakini safari umefika, na ndio maana umepata watu wa kuwasimulia. Sasa mpendwa msikilizaji, ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe wa wakati wa mwisho, ni ujumbe wa malaika watatu, na unatangaza juu ya marejeo ya kuja kwa Yesu Kristo. Na ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe ambao kama watu watauelewa, wataishi kwa amani na furaha, na wataishi wakimwamini Yesu mpaka atakapokuja atawakuta watu wanaomwamini. Sasa Yesu anapouliza kwenye hiki kitabu cha Luka sura ya 18 na lile fungu la 8 sehemu ya mwisho, anasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Anaonyesha umuhimu wa imani. Ndio maana somo hili linasema haki kwa imani, haki kwa njia ya imani, haki kupitia kwa Yesu Kristo, haki kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ndiye haki yetu. Atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kama kuna kitu kinapotea duniani leo ni watu kuamini, kuamini maneno ya Mungu. Imefika mahala badala ya kuamini watu wamezuka na dhihaka. Watu wamezuka wakiwa na dhihaka zao, hawaliamini neno la Mungu. Lakini Yesu kama atakapokuja atakukuta una imani, ni miongoni mwa watu watakaookolewa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ikiwa hutaamini, ukisoma kile kitabu cha Waibrania, naomba ndugu msikilizaji usome na mimi kwenye kitabu cha Waibrania ile sura ya 11, ukasoma fungu la 6 la kitabu hicho cha Waibrania, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba mtu asipoamini kwamba Mungu yupo, asipomwamini Mwokozi wake, haiwezekani akampendeza. Haiwezekani kumpendeza Mungu ikiwa huamini. Kwa hiyo imani ni kitu kinachokuleta karibu na Mungu wako. Unajua huwezi kuishi na mtu au kukaa na mtu ambaye humwamini sana. Unaweza ukamwogopa, lakini hata kuwa rafiki yako. Lakini utakumbuka ya kwamba kuna mtu ni rafiki yako kwa sababu unamwamini. Yaani hata unaweza ukamwachia vitu vyako vya thamani. Vitu vyako vya thamani ukampatia. Mtu mmoja amewahi kuchukua begi la fedha akanipa nimshikie, na akaenda maili nyingi. Ni kwa sababu tu alifika mahali akaniamini, akasema ya kwamba huyu mtu naweza kurudi nikazikuta. Na kweli alirudi akazikuta hizo fedha zipo na zote, hata hakufungua kuhesabu. Maana wakati ananipa hakuhesabu, lakini wakati anakuja kuzichukua pia hakuhesabu, kwa sababu tu ya ile imani. Kwa hiyo imani ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu wa mbinguni. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndio maana Yesu anauliza, nitakapokuja nitaiona imani? Imani ni kitu cha muhimu sana.
Imani ni kitu cha muhimu kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu watakaookolewa lazima wawe wanamuamini, lakini kama hawamuamini hawataokolewa. Huu ni ujumbe wa haki kwa imani. Lazima upate haki ya kuokolewa kwa njia ya imani. Kumwamini nani? Kumwamini Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Kumwamini Yesu ambaye pasipo yeye mwanadamu asingeweza kuokolewa. Na imani wakati fulani sio lazima ufike mahala uone kuna watu wanafikiri imani inashikwa. Hapana. Ukisoma kitabu hicho hicho cha Waebrania 11 na lile fungu la kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba imani ni unakuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Kwa mfano, tunatarajia kuja kwa Yesu mara ya pili hivi karibuni. Tunatarajia kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Tarajio hilo lazima liambatane na imani. Ndio maana anasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika kabisa ya kwamba Yesu anakuja. Unakuwa na uhakika kabisa ya kwamba hili ni neno la Mungu. Unakuwa na hakika bila mashaka. Tumefika mahala ambapo wanadamu wamejaa mashaka. Na kwa sababu hawamwamini Mungu wamekuwa wabunifu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Petro wa pili na ile sura ya 3 ya kitabu cha Petro wa pili, ukianzia fungu la kwanza na kuendelea, anasema mtu anzie fungu la 3, anasema mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Mwanzo wa kuumbwa una miaka mingi, lakini utashangaa mtu aliyezaliwa hivi karibuni anasema tangu mwanzo wa kuumbwa mpaka leo vitu vyote vimekaa hivyo hivyo. Wamekosa kumwamini Mungu. Wameweka dhihaka. Wamekuja na dhihaka ya kwamba iko wapi siku hiyo ya kuja kwa Mungu? Iko wapi hiyo siku ya kuja kwa Yesu Kristo? Watu wanakosa imani mpaka wanaona ya kwamba amechelewa, lakini nikwambie Yesu hajachelewa. Ukisoma lile fungu la 9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Anachofanya Mungu ni kuvumilia ili ikiwezekana wewe ambaye uko katika mazingira magumu ya dhambi. Maana akija wewe ni mchawi wa dunia yote hii, hautaokolewa. Akija wewe ni kahaba uliyekubuhu, hautaokolewa. Akija wewe ni mlevi na hutaki kutubia dhambi hiyo ya huo ulevi, hautaokolewa. Tumesoma kwenye kitabu cha Wagalatia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa mbinguni. Akija wewe ni mwabudu sanamu, uko hapo unaabudu sanamu kwa niaba ya Mungu, kwamba hizi zinaweza zikamwakilisha Mungu, hautaokolewa. Akija akakukuta wewe ni jambazi ambaye unaishi kwa kufanya kazi ya ujambazi, unawanyang'anya watu vitu, hautaokolewa. Sasa anachofanya na kuvumilia wewe. Lakini wamezuka watu wenye dhihaka wanaosema ya kwamba iko wapi siku ya kuja kwake? Siku ya kuja kwa Yesu ukisoma vizuri ni siku ya hatari. Ukisoma kitabu cha Sefania sura ya kwanza ukaendelea, ile sura yote inaonyesha siku hiyo sio siku ya kawaida, ni siku ya ngurumo za ajabu, siku ya matetemeko makubwa, siku ya giza la kutisha, siku ambayo waovu watakapoona. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na kuanzia fungu la 14 anasema ya kwamba waovu watakimbilia miamba na milima, wakitaka hiyo miamba na milima iwafunike, kitu ambacho na miamba na yenyewe nayo itakuwa inakimbia. Sio siku ya amani, sio siku ya furaha kwa wadhambi, ni siku ya furaha kwa watakatifu watakaokuwa wamemwamini. Sasa ukiona leo watu wanadhihaki, wanasema kwa maneno, hizi zilikuwa maneno kwamba sura fungu la 3, mkijua kwanza ya kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki watatokea duniani, na wameshatokea. Wewe siku hizi unasikia watu wanaomtukana Mungu hadharani.
Watu wanaomdhihaki Mungu hadharani, watu wanaompora Mungu jina lake, watu wanaoamua kusema wao ndio Mungu, wametokea. Hizo zote ni dhihaka. Lakini si hivyo tu, umefika mahali ambapo watu wameamua sasa kuonyesha kwa vitendo. Kwa mfano, ukitafuta hasa tafasiri ya ushoga ya wakati wa sasa, utaelewa kwamba ni tangazo linalotangazwa kwa vitendo ya kwamba Yesu haji. Ndilo tangazo. Maana ukiona Yesu anapokuja, Yesu ameichagua ndoa ya mume na mke kama nembo inayomwakilisha. Ndivyo tulivyojifunza kwamba ni kama nembo inayomwakilisha Yesu. Sasa hii nembo ameiweka kwa kusudi la kila mtu anayeiona aone kwamba hii inamwakilisha. Nembo inapokuwa inamwakilisha mtu ni kama yule mtu ndiye huyo kitu. Lakini ndoa Mungu ameiweka kama nembo inayomwakilisha. Sasa ukiona leo wanadamu wamezuka na kusema ya kwamba ndoa haipo, maana ukichukua mwanaume akaoa mwanaume, hiyo sio ndoa ya Mungu. Hiyo hajaielekeza hivyo. Na hajaelekeza kwamba watu waoane hivi. Maana yake kinachozungumzwa hapo na dunia ni vile dunia ingesimama ikatangaza kwamba Yesu haji, watu wangekuwa na mashaka. Maana hata hivyo wanaotangaza hivyo kwa mafumbo ni watu wanaodai kuwa ni watu wanamwamini Yesu. Sasa wanaamua kutangaza kwa vitendo. Na kwa nini wanatangaza kwa vitendo? Ni kwa sababu Yesu atakapokuja, ukisoma kitabu cha Ufunuo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 19, nenda tu kisome chote, utaona Yesu atakapokuja anakuja kama bwana harusi. Bwana harusi, na kanisa lake linakwenda kama bibi harusi. Kwa hiyo unapoona ushoga leo unasema mwanaume amuoe mwanaume, ni tangazo kwamba Yesu hatakuja. Yaani ni matusi yale yale yanayotajwa, dhihaka zile zile, kwamba watakuja watu wenye dhihaka zao wakisema Yesu haji. Ndio lugha inayotumika leo. Na ukiangalia vizuri nembo hiyo Mungu ameiweka kama nembo ya kuendeleza uumbaji wake, kumtangaza kwamba yeye ndiye muumbaji. Ndoa ameiweka ndio mahala ambapo anaendelezea uumbaji wake. Mume na mke wanapooana au viumbe kike na cha kiume vinavyokuwa pamoja vinaendeleza uumbaji wa Mungu. Lakini unapoona leo watu wanasema ushoga ufanyike au namna nyingine ya kuoana iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu ifanyike, maana yake ni kwamba wanatangaza ya kwamba Yesu au Mungu si aliyeumba na Mungu sio muumbaji wa mbingu na nchi. Na unapoona mchanganyiko wa ndoa za wanyama na wanadamu ni matusi makubwa mbele za Mungu katika nyakati zetu hizi. Sasa hayo yote yanaonyesha ya kwamba watu wamepotoka, wamekwenda mbali. Kinachohitajika ni hiki tunachosoma kwenye kitabu hiki cha Waibrania 11 kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usitake uone ndipo uamini. Ifike mahali uamini, kwa sababu hata hivyo unavyoona hali halisi ikwambie. Kuna vitu unaweza ukaona ukaamini ya kwamba hiki kipo. Kwa mfano unapoona miti inavuma, unaona miti inavuma, utajua hapa kuna upepo, hata kama huoni kwa macho, lakini utajua hapa kuna upepo. Kwa hiyo kuna vitu ukiviona unajua tu kwamba Mungu yupo. Kuna vitu ukiviona utajua ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Kuna vitu tu ukiviona. Kwa mfano unaweza ukajiuliza, kama Mungu hayupo, nani aliyetengeneza masayari yote yanayopimwa huko mbinguni yanaonekana? Ni nani aliyetengeneza milima? Nani aliyetengeneza mawe? Nani aliyetengeneza uhai? Maana wanadamu wamejitahidi watengeneze uhai, imeshindikana. Kwamba kuna mwanadamu anaweza akatengeneza hata sisimizi, akachukua udongo akaufinyanga kwa umbo la sisimizi, alafu akapuliza pumzi, huyo sisimizi akawa hai? Hamuna. Ni mpaka atumie madini zilizotengenezwa na Mungu, atengeneze umeme, atengeneze remote, atengeneze nini, ndio anaweza akatengeneza robot ya sisimizi, akatengeneza robot ya mwanadamu. Lakini kuumba uhai ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukiona shetani anatangaza kwamba Mungu hakuumba, ni kuondoa imani, ni kuondoa imani kwa watu wasimwamini Mungu wao, na kitendo hicho kifanye wapotee, maana haki ni kwa imani. Haki inakuja kwa imani. Kwa hiyo ifike mahala usitegemee sana kila kitu mpaka uone. Wakati fulani Yesu alikutana na wanafunzi wake, alikuwa amewaambia kwamba atakufa, baada ya siku 3 atafufuka.
Na sura ya 28 inaonyesha ya kitabu cha Mathayo kwamba Yesu aliwaambia atakufa alafu atafufuka. Amefufuka. Ukianzia sura ya 28 fungu la kwanza, amefufuka. Ikafika taarifa sasa zikawafikia wanafunzi, maana katika kipindi hicho walikuwa wamejificha. Zilipowafikia mwanafunzi mmoja akasema, hapana, mmemwona ndio, lakini mimi siamini mpaka nimemugusa, mpaka nimemugusa. Na kwa sababu hiyo Yesu akatokea, wamejificha mahala, akatokea tu akaja katikati yao, akamuita Tomaso, maana yeye ni Mungu anayeona na kusikia. Akamwambia leta kidole chako. Akachukua kidole chake akaweka mahala alipokuwa amepigwa mkuki na kwenye ubavu wake, akaweka kwenye viganja vya mikono yake. Tomaso ndipo akasema sasa naamini, naamini Bwana wangu. Akasema heri watakaoamini pasipo kuona. Kwa hiyo wakati fulani imani, anapouliza nitakapokuja duniani nitaikuta imani, ana maana ya kwamba imani itapotea, imani itapotea, imani itapotea kiasi ambacho wanadamu watashindwa kumwamini Mungu wao wa mbinguni, na kitendo hicho kitawapeleka mbali mpaka waamini vitu vingine, waamini mizuka, waamini mapepo, waamini mashetani. Maana na mashetani yamezuka yanayotenda miujiza, mashetani yamezuka yanayoigiza mambo ya Mungu na kuyafanya, na watu wanafikiri ni Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya kukosa imani. Imani kulingana na neno la Mungu, watu wote watapotea, wote watakaokosa imani watapotea. Ndiyo maana ujumbe wa haki kwa imani unaletwa kwetu kwamba ifike mahali tumwamini Mungu. Tumwamini hata pasipokuwa na mashaka. Maana anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na sura ya 11 yote imetaja mashahidi walioamini na wakashinda. Ukisoma fungu la pili anasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Hao wazee wetu wa zamani tunaosoma habari zao walishuhudiwa kwa hiyo imani. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana na havikufanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Na kwa imani anasema ya kwamba kwa imani hata imani ya Habili inathibitishwa, ni kwa imani alitoa sadaka ile dhabihu aliyoambiwa na Kaini watoe, alitoa kwa imani. Kwa hiyo kwa imani mbingu ziliumbwa. Tunaamini kwamba mbingu ziliumbwa kwa imani, ziliumbwa maana alisema na vitu vikatokea. Kwa imani ukisoma sura hii yote ya kitabu cha Waibrania 11, hata akina Enoka anasema kwa imani Enoka alihamishwa asije kuona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ndio maana amesema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiona umekosa imani unaweza usimpendeze Mungu. Na Mungu yeye ukimpendeza maana yake umempenda kwa lugha nyingine, lakini kitendo cha kutokumpendeza basi maana yake humpendi, unamkana. Na anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Fungu la 6 hilo. Fungu la 7, hata akina Nuhu kwa imani akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu ulimwengu, akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki patikanayo kwa imani. Tutakuja tujifunze habari za mzee huyu kama kielelezo, mzee Nuhu ambaye aliambiwa ulimwengu unakwenda kupotea, lakini watakaookolewa lazima wamwamini Mungu kwa kila alichokisema ya kwamba safina atakayoijenga ndiyo itakayowafanya watu waokolewe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwambie tu kwamba somo la haki kwa imani ni moja ya masomo ambayo Mungu amekusudia yafundishwe kwa watu wake. Ni moja ya mambo ambayo wakati tunasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, wakati tunasubiri Yesu anakuja mara ya pili, lazima tuamini katika neno la Mungu. Lazima tuamini katika neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania na sura ya 10 ile fungu la 37, Waibrania sura ya 10 na lile fungu la 37, ukisoma Utaona ya kwamba Mungu anasisitiza kwamba tutaokolewa si kwa namna nyingine, lakini ni kwa njia ya imani. Soma fungu la 37, anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Na fungu la 38 anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Na fungu la 39 anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa kuwa tunasubiri kuja kwa Yesu muda si mrefu, kitambo kidogo sana. Yeye ajaye atakuja, hata kawia. Kuna watu wanasema hatakuja, lakini ni dalili alizozisema Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 alionyesha dalili ambazo tutakapoziona tutatambua ya kwamba kuja kwake kumekaribia. Na dalili hizo zote ukianza kuzifuatilia, ndugu msikilizaji, utagundua ya kwamba hakuna dalili iliyobaki, zote zimekwisha jidhihirisha. Sasa hizo zinatuonyesha ya kwamba bado kitambo kidogo anakuja, na atakapokuja anataka wenye haki waishi kwa imani mpaka atakapokuja. Lakini ikitokea unaishi kwa kusitasita, na roho ya Mungu haina furaha na wewe. Kwa hiyo ujumbe wa haki kwa imani unachojaribu kutuonyesha ni kwamba sisi tunapaswa kumwamini Mungu kulingana na neno lake. Tunapaswa kumwamini Mungu kulingana na neno lake. Neno lake ambalo ametupatia, tuelewe ya kwamba hilo ni neno linaloishi, ni neno ambalo linatenda kazi hata sasa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 na lile fungu la 12 anasema ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga, li hai, linaishi, linatenda kazi. Ndiyo maana linapohubiriwa kwa watu, watu wanampokea Mungu na kuishi kulingana na mapenzi yake. Na ukiishi kulingana na mapenzi ya Mungu na neno likakubadilisha, basi linakuwa limekuhuisha kutoka kwenye ufu na kukuweka kuwa hai kama lenyewe lilivyo hai. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaoishi katika nyakati za mwisho hizi, ujumbe wa malaika watatu unatutaka tuishi kwa imani, haki kwa imani. Imani ina uwezo mkubwa. Imani ina uwezo mkubwa sana. Imani, kama kuna kitu ambacho watu wanapaswa kuelewa ya kwamba kina nguvu kuliko mauti, ni imani. Imani ndiyo inayofanya hata unasikia kwamba kuna watu mtu anafundishwa vibaya tu, anaelekezwa ya kwamba bwana, ukifa kwa kujitoa, ni kama umefanya vita ya jihadi, anaamua kujifunga mabomu, anakwenda anajilipua. Nalipua na watu wengine wanakufa. Hiyo ni kwa sababu tu ya imani. Imani imefika mahala ambapo kama haitafanyiwa matengenezo, ikawa imani ya Kristo, sio imani za watu na mapepo na mashetani. Maana unajua kuna imani za mapepo na mashetani. Watu watadanganywa na watu mtu anapofaulu kufikiwa na imani, iwe sahihi au isiyo sahihi, inampeleka mbali sana. Inamfanya awe katika hali ambayo si ya kawaida. Hebu fikiria hata juzi tu hapo Kenya, mtu mmoja mchungaji tu kama mimi aliye na imani yake iliyopotoka, anaamua kusema ya kwamba sasa njia mojawapo ya kwenda mbinguni ni ya kufunga mpaka unakufa. Kwa hiyo ukifa unaenda mbinguni, unakufa unaenda mbinguni, unakufa unaenda mbinguni. Yaani ni kitu cha kutisha sana, na watu kwa sababu wameaminishwa hivyo. Imani inakuchukua, na imani ni kitu ambacho kinakufanya sasa wewe ubebwe na uwe katika nguvu ya hiyo imani. Ni uwezo mkubwa sana. Watu wanaamini ya kwamba anafunga mpaka anakufa, anaona amekufa, watoto wamekufa, nani wamekufa, wanazikwa huko. Tuliambiwa kwenye taarifa za habari ya kwamba ni kaburi la pamoja la watu wengi hata zaidi ya 70, watu waliozikwa kwa sababu tu wamefundishwa na kuamini ya kwamba akifunga mpaka anakufa, yeye anaenda moja kwa moja mbinguni. Kwa hiyo imani si kitu cha kuchezea. Imani ina athari zake.
Imani inawafanya watu wachukue maamuzi ambayo hawezi kurudi nyuma. Kuna kipindi watakatifu wa Mungu walikuwa wanateswa kwa imani mpaka hata watesaji wakasema, hivi hawa watu sasa ni nini? Kadri unavyomkata kichwa ndipo mwingine alivyo tayari kukata. Wakachoka hata kukata kwa sababu tu watu wa Mungu wanaamini ya kwamba anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Nao vijana ambao nimekuwa nikiwatolea mfano mara nyingi, akina Meshaki, akina Shadraka, akina Abednego walimwamini Mungu wa mbinguni kiasi ambacho hawako tayari kuungua moto. Na wanasema Mungu akiwaokoa sawa, asipowaokoa na wafe. Lakini wanaamini ya kwamba miungu wanayolazimishwa kuiabudu sio miungu na hawawezi kufanya vile, afadhali kufa. Imani ni kiwango cha juu sana cha kujitoa kwa mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa katika imani sahihi ataishi mpaka Yesu atakuja, atamkuta amesimama imara. Lakini mwanadamu akipotoka kutoka kwenye imani halisi, akawa katika imani zilizopotoka, akawa katika imani zisizo sahihi, atapotea. Maana hata unapomhubiri, unakumuonyesha neno la Mungu lilivyo, yeye ana misimamo yake ya ile imani kiasi ambacho hatakutana na wokovu. Ndio maana anasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ukiamua kuokolewa lazima uishi kwa imani. Lazima uishi kwa imani. Ukiwa na moyo wa kusitasita kwa Mungu haitaleta furaha. Lakini kwambie mpendo msikilizaji, imani ina nguvu. Imani ina nguvu. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza kipengele hiki cha haki kwa imani, tutaona baadhi ya watu waliopata haki kwa njia ya imani, tutawaona. Lakini tutaendelea kudadafua na kuona jinsi ambavyo ujumbe wa haki kwa imani ni hitaji la watu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Maana kuna watu hawataki kuamini eti kwa sababu wanataka waone. Kuna watu hawataki kuamini eti kwa sababu wameona mkanganyiko wa imani mbalimbali. Mpendwa, kuna katikati ya mkanganyiko Mungu ameweka namna fulani ya wewe unayoweza kusikia ukaelewa kabisa ya kwamba huyu ni Mungu ananitaka nifanye hivi. Mfano unaweza ukashangaa mtu unayemfahamu anakuita katikati ya kelele sokoni, utasikia sauti yake, utaielewa. Utaielewa na ukiitika, wengine wanaweza kuitika asijali, lakini ukiitika wewe atajua umeshasikia. Maana yake ni kwamba kwenye imani zilizozagaa, imani za mizimu, imani zilizopotoka, hata zinazodaiwa kuwa ni za Mungu lakini sizo, bado Mungu anakutaka uwe na imani itakayokuokoa. Imani ambayo inalenga na kufuata neno la Mungu. Ndio maana anauliza, hivi nitakapokuja duniani, Yesu atakapokuja tunayemsubiri, ataikuta imani? Atakukuta unaamini? Kwa hiyo tunapojifunza ujumbe wa haki kwa imani, elewa ya kwamba haki sio yetu, lakini haki ambaye ni Yesu Kristo. Kwa imani tutaokolewa. Kupitia kwake tutaokolewa. Na sisi tunachopaswa kufanya ni kuamini, na imani yetu isiyo na mashaka. Mungu wetu akubariki ndugu msikilizaji na mtazamaji. Tunapokuwa tunapata mfululizo wa mafundisho haya, yatusaidie kutafakari upya pale tulipopotoka, kutengeneza upya yale yaliyopungua ili tupate wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Nikualike tena tuombe tunapofika mwisho wa somo letu la leo. Nikualike pia katika somo linalokuja. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia kujifunza neno lako la uzima, neno la wokovu, neno ambalo linatuonyesha ya kwamba umekwisha andaa wokovu kwa watu wako. Kila atakayekuamini ataokolewa. Na kwa kuwa inahitajika imani, tusaidie kuishi katika imani. Hata wanafunzi wako waliomba uwaongezee imani, na sisi tunaomba utuongezee imani kwenye neno lako la uzima, ili tuwe miongoni mwa watu watakaookolewa unapokuja mara ya pili muda si mrefu. Mbariki msikilizaji, tubariki sote na kutusaidia katika jina la Yesu. Amina.